Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumtakie rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli ametangaza kwa kinywa kipana kwamba watu tupambane na maradhi ya korona kwa kila njia. Na kubwa rais alilisema katika hotuba yake juzi kwamba tujitahidi sana katika kupambana na hii korona kwa kumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mabalaa haya, na vile vitu ambavyo vimewekwa ambavyo vitawasababisha watu kuweza kupata maradhi ya korona kwa haraka, watu waviepushe, kama kuwa karibu na watu, kupeana mikono, kwa sababu asili ya jasho jasho ndo linaleta maambukizi ya haraka sana. Ni maradhi mabaya kwa kweli. Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwamba tusipochukua tahadhari tutakufa, tutapukutika. Kwa maana hiyo, na mimi kama Sheikh Salum Mardhiyya na waomba wananchi wa Tanzania, wananchi wa Kenya, wananchi wa Uganda, wananchi wa ardhi ya Oman, mnafahamu kwa Mfalme Haitham, na wananchi wa Imarati, wananchi wanaotutizama UK pamoja na Marekani na dunia nzima, dunia nzima, insha Allah Taala washike maneno haya ya kumtaka dua Mwenyezi Mungu ili atuondoshee maradhi haya yaliyoikumba dunia. Mbali na kumtaka dua Mwenyezi Mungu atuondoshee, onyesha nia kwamba wewe unataka maradhi haya yaondoke kwa kujikinga, kuwa karibu na watu, kwenye mikusanyiko, pamoja na mambo mbalimbali yanayoleta maambukizi kwa haraka. Na ukihisi dalili zozote za mafua makali na vitu vingine, na hasa msafiri safiri, basi kimbilia hospitali, usije ukaleta maafa kwa wengine. Hapa kwetu Tanzania maradhi haya bado hayajaingia, hayapo, lakini tuchukue hadhari, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Tusisubiri yashaingia tukashughulika sasa na masuala ya tiba, ni janga kubwa sana. Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zetu wapone wa China, ndugu zetu awajalie ndugu zetu wa Iran wapone na maradhi yaondoke kwa haraka. Mwenyezi Mungu awajalie wakinge ndugu zetu wa Oman, Mwenyezi Mungu azikinge Khaliji na nchi zote zilizokumbwa na maafa haya za Afrika kama zipo, pamoja na Asia, pamoja na nchi za Marekani na Uingereza na pamoja na Belgium, pamoja na ndugu zetu wa Ufaransa, ndugu zetu wa Italy na kila maeneo ambayo yamekumbwa na mitihani hii mizito. Mwenyezi Mungu aiondoshe. Hakika yake Mwenyezi Mungu ukimuomba, iduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na muomba Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi haya. Iko dua ya kufanya Mwenyezi Mungu akatuondoshea maradhi haya, nayo dua hii ipo katika Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu pale aliposema inni massani dhurru wa anta arhamur rahimin. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema ya Rabbi anni massani dhurru wa anta arhamur rahimin. Sema maneno haya mara 84, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea maradhi hayo. Mungu atufanyie wepesi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.